Hakuna masiku ambayo yanampendeza Mungu kwa mja kufanya matendo mema kama siku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Haya ndo masiku ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake akifanya matendo mema ndani yake. Mtume sallam anasema, ma min ayamin alamalu salih fihin ahabbu ila Allahi azza wa jal min asharati alula min Dhulhijja. Na kuna masiku ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa kumuona mja wake anafanya matendo mema ndani yake kuliko masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja, kuliko masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Maswahaba wanamuuliza, haya masiku ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad? Mtume anawaambia naam, haya masiku ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad. Na tunajua utukufu wa jihad, wa dhirwatu sanamihi, ibada ambayo iko juu kuliko zote, isipokuwa Mtume akaweka istithna, akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye alitoka kwenda jihad na mali yake na nafsi yake akapata shahada kule akauawa, huyu mtu naye ni bora kuliko masiku haya. Kwa hivyo katika masiku hiyo inatakana watu wazidishe matendo mema, tuhakikishe kwamba tunaswali swala tano kwa jamaa kama tunavyofanya kila wakati, sunna ya kablia na baadia, salati duha, swala ya tahajjud, tusome sana Quran, tutoe sadaka, tumdhukuru Mwenyezi Mungu, tuombe dua, tumswalie sana Mtume, tuwatendee wema wazazi wawili, tuunganishe jamaa. Na miongoni mwa ibada iliyokuwa bora ni watu kufunga siku 9 mfululizo katika Dhulhijja, tarehe 1 mpaka tarehe 9. Na ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja kuna masiku mawili ndani yake ambaye ni masiku bora kuliko masiku yote. Maana yake imebeba masiku mazito ndani ya masiku mazito, naye ni siku ya Arafa na siku ya Alhajjul Akbar, yaumun nahar, yaumul udhiya, siku ya kuchinja. Hizi naye ni masiku mazito ndani ya masiku mazito, ndugu zangu.